Haujambo mpenzi mtazamaji, hii ni Michael Epic TV na dakika hizi tumetamatisha game moja nzuri sana, game kati ya Young Africans dhidi ya Azam ambapo matokeo yametoka 0-0, Benjamin Mkapa ukiwa ndio uwanja uliotumika katika mechi hiyo, na ninayo machache ambayo nimeyatazama na kuyaobserve katika mechi hiyo ya Young Africans dhidi ya Azam, na uchambuzi wake kwa kifupi ni kama ifuatavyo. Azam walianza vizuri sana na kocha wao Ibenge mwanzo kabisa wa mechi hii ya siku ya leo, dakika ya kwanza mpaka wastani wa dakika ya 25 hivi tumeona Azam wakidominate, wakitawala mechi hii, wakichukua mipira hii na kushambulia zaidi mbele ya hawa Young Africans, na tumeshuhudia dakika hizi 25 za kwanza ni dakika ambazo tumeona Young Africans hasa kupitia goalkeeper wao Djigui Diarra akiokoa michomo baadhi ya hatari kabisa ambayo tumeweza kuishuhudia hapa. Na dakika hizi ya kwanza mpaka 25 Azam na Ibenge wameweza kuiforce sana Young Africans kukaa nyuma, kubaki nyuma na kupokea zaidi mashambulizi kuliko kuyapeleka mbele. Dakika ya 26 mpaka dakika 45 ni kama kipindi cha pili cha kipindi cha kwanza, dakika hizi 25 mpaka 45 hapo Young Africans wakainuka na wakaanza wao pia kuanza kupeleka mashambulizi yao mbele kwenda kuikabili klabu ya Azam. Siku zote Dar es Salaam Derby hii inapokuwa ikifanyika imekuwa ikiwa na upinzani mkubwa sana, na leo pia tumeweza kushuhudia upinzani hizi ambazo zimekuwa zikitokea siku baada ya siku. Na katika kipindi hiki cha kwanza kinapokwenda kutamatika, tunaona attempt moja ya hatari sana ambayo Zidane Sereri alikuwa na uchopo mpira kuleta kati wakati Djigui Diarra akiwa pale akainua mikono yake na kuweza kuchukua, then mpira huo akaweza kuudaka na kuukamata kabisa. Ilikuwa ni very dangerous attack, a promising attack ambayo Djigui Diarra kwa uwezo wake binafsi aliweza kuizuia, na mwisho wa siku kipindi cha kwanza kikaisha 0-0. Tukienda second half, ni second half ambayo ilikuwa ni ya pekee sana. Young Africans tumeona ubutu wao katika ushambuliaji, lakini second half tunaona wakifanya baadhi ya mabadiliko. Tumeona mabadiliko haya yakiingia, na before mabadiliko tujaona haya ya kipindi cha kwanza, nizungumzie kidogo Azam FC. Azam FC tumeshuhudia wakijaribu kufanya mashambulizi, lakini pia na wao Faisal Salum wakijaribu kufanya mashambulizi, lakini bado ubutu umeendelea kuonekana pale mbele. Binafsi kama mtu ambaye nafuatilia sana mpira, nimeshangaa kumkosa Jephte Kitambala Bola pale mbele kwenye uwanja wa mashambulizi wa Azam. Sijaelewa kwa nini, lakini najuaga ni Mkongomani ambaye anajua kupress, anajua kupeleka mashambulizi vizuri, anatengeneza nafasi nyingi. Sikuona sababu ya msingi ya kwa nini bwana Jephte Kitambala Bola asiingie pale. So ni kama hivyo. Ni kama hivyo. So Jephte Kitambala Bola amekosa, lakini pia kipindi cha pili tunaona Young Africans akifanya mabadiliko. Tunamuona aliyekuwa na injury bwana Pacome Zouzoua akiingia na akaleta ufufuo mpya kwa Young Africans, akaleta kama ufufuo mpya vile. Mashambulizi sasa yakaanza kutembea kwenda mbele na nafasi nyingi sana amezitengeneza dakika hizi za mwisho kuelekea dakika 90. Tumemwona Pacome Zouzoua akifufua sasa Young Africans. Mashambulizi yanakwenda mbele, na nafasi za hatari nyingi zinatengenezwa, lakini pia tumzungumzie huyu Golden Boy Bwana Allan Okello ambaye kuna nafasi moja ya dhahabu sana aliipata, alichukua mpira akadrive kuelekea kushoto kutengeneza nafasi nzuri zaidi kwenda kwenye strong foot yake, then akapress ule mpira kwenda mbele, lakini bahati mbaya isivyo bahati, mpira ulikuwa ukitoka kwenda nje. So yeah, hayo ni ambayo tumeweza kuyashuhudia, lakini yako matukio, liko tukio moja la dhahabu ambalo limetokea dakika ya mwisho kabisa, wastani dakika za nyongeza kabisa zikiwa zimeongezwa, pale ambapo Dube Mpira akiwa eneo la hatari katika ndani ya box, akiwa katika mchakato wa kuturn kusogeza katika strong foot yake, mguu wake wa kulia. Tunaona anachezewa foul na referee Ali Mnyupe anapotezea na kuona kama ilikuwa ni nyepesi ama pengine Dube alikuwa amejiangusha, lakini kwa jicho langu la kichambuzi ninaona pressure ikiapply katika mguu wa Dube. Mwisho wa siku Dube amedondoka na ilikuwa ni nafasi ya wazi ya yeye na Young Africans yake kujipatia penalty, lakini all in all referee ameona kwamba si haikutosha ama haikuwa nzito kiasi hicho. Mwisho wa siku mechi imeisha kwa 0-0. What an amazing match ambayo tumeitazama, mechi ya pekee, mechi ya kufurahisha sana. Kama kawaida ya mechi hizi. Unajua siku zote Azam huyu huwa hawapatii game nyepesi hawa majiant, kwa sababu wakati mwingine amejiclassify na kuingia katika list ya majiant kwa kuwa amekuwa akifanya hivi, amekuwa naye akiingia katika nafasi ya pili na kushiriki CAF Champions League. So si ajabu kuona akileta performance ya aina hii dhidi ya majiant kama Young Africans. Na kulingana na jinsi ambavyo imetokea hivyo, Young Africans amedondosha point 2. Azam pia amedondosha pointi 2 na kila mmoja akijipatia pointi moja moja. Young Africans bado ameendelea kusalia kuwa kileleni akiwa amecheza mechi 13, akiwa na pointi 35, akiwa na pointi 35. JKT anafuata akiwa na pointi 28, Azam anafuata 27 na Simba pia akiwa anafuata akiwa na pointi 20 na 27. So hivyo ndivyo ambavyo msimamo unaonekana. Je, lile gefu la Simba dhidi ya Young Africans katika kugombania ubingwa litazidi kupungua? Na je, huyu Simba ata utilize nafasi hizi ambazo Young Africans amepoteza pointi hizi mbili? Tutarajie mengi mazuri sana huko siku za mbeleni. Hii ni Michael Epic TV, usisahau kusubscribe tafadhali kwa content za michezo kama hizi. Ungana nasi kwa kusubscribe. Bye bye.